Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu ikifikia hatua taasisi inashindwa kumwamini mtu ambaye wamekuwa wakifanya naye kazi kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba kuna vitu haviko sawa sawa. Inawezekana wakala wa mchezaji ana shida au mmoja kati ya watu ndani ya taasisi ana shida binafsi na wakala. Kinachozungumzwa kuhusiana na Carlos Mastermind ni kwamba hayuko kwenye good terms na mmoja kati ya viongozi wa Simba Sports ambaye ana nguvu ndani ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, na si kwamba ni tatizo la Carlos Mastermind na Simba yote. So hichi ni kitu ambacho kinachoendelea kuleta controversy, kiwango cha kufikia hatua bwana mdogo Anthony Mligo anakuwa kwenye sitofahamu. Lakini nadhani kuna kitu ambacho Simba wanapaswa kukifanya kwenye extra miles, kwa sababu Anthony Mligo ni mchezaji wa Simba. Well, anafahamika ni wakala wa bwana Carlos Mastermind, lakini haiondoi ukweli kwamba yule bwana mdogo bado anaendelea kuipambania career yake. So Simba anaweza akasort hizi dispute vyote vikakaa sawa na maisha mengine akaendelea. Wampe tu pesa yake bwana mdogo, wasianze kumletea masharti kwamba ni lazima aachane na wakala wake, kitu ambacho kinaweza kisiwe na afya kwa upande wake. Wao wanaweza kuwa wanajiangalia kwa upande mmoja wao kama taasisi, lakini yule bwana mdogo naye pia anahitaji kuwa na watu sahihi kwake ambao wanaweza wakamsaidia ili kufikia malengo yake. Inawezekana matatizo ya Carlos na Simba yasiwe yanamuathiri bwana mdogo Mligo. So bwana mdogo Mligo yeye anaweza akaona ni kitu cha faida sana kwake kama ataendelea kuwa na Carlos. Sasa wanapomlazimisha atafute mtu mwingine wa kufanya naye kazi, ili hali yeye hana shida yoyote ile na bwana Carlos, ni kama wanamtengenezea mazingira magumu bwana mdogo. Huwezi jua mikataba yao ya Carlos na Anthony Mligo iko vipi, au familia ya Anthony Mligo na bwana Carlos iko vipi. Sasa wanapoenda kusema atafute wakala mwingine, maana yake ni kwamba wanataka kuingiza matatizo, yani wanataka kumrithisha uadui Anthony Mligo, arithi uadui wa Simba na nani, au wa kiongozi wa Simba na Carlos Mastermind. So kwangu mimi nadhani Simba wanapaswa tu kumwangalia mchezaji, wenyewe wananufaika direct na mchezaji, ingawa kulingana na tamaduni za mpira wa Tanzania, tamaduni za mpira wa Kiafrika, inaweza ikafikia hatua Simba wakakosa imani na Anthony Mligo kwenye baadhi ya michezo, kwa sababu tayari watu wanasema Carlos Mastermind yuko vizuri zaidi na uongozi wa Young Africans kuliko uongozi wa Simba. Sasa inapokuja issue ya Kariakoo Derby, alafu ikatokea bahati mbaya kachomesha bwana mdogo, watu watasema yale yale, Carlos Mastermind ndo msimamizi wa huyu dogo. Kwa hiyo inawezekana kuna taarifa mbovu ambazo hazikuwa na afya kwa klabu ya Simba zilipenya kupitia kwa Carlos zikaenda kwa bwana mdogo. So kuna namna ambavyo hili jambo wanatakiwa waliweke pembeni lisimuathiri huyu mchezaji kwa 100%. Na unaweza ukasema hivyo. Inawezekana Zimbwe aliondoka ndani ya kikosi cha Simba, Simba akiwa bado na muhitaji, na wakaona Carlos ni miongoni mwa sababu zilizopelekea Shabalala akaondoka. Lakini hapo hapo unaweza ukajiuliza swali, wakati wanamsaini huyu mchezaji, sio alikuwa anajua yuko chini ya Carlos? Na wakati wanamsaini huyu mchezaji, si tayari Shabalala alikuwa ameshashindana na Simba? So kwangu mimi nadhani inawezekana ikawa ni sababu, lakini ndogo sana ambayo haikupaswa kumwathiri bwana mdogo. Simba wanapaswa kujua wao ni taasisi, lakini pia wanapaswa kujitenga na migogoro ambayo inaweza ikapelekea sitofahamu baina ya Carlos na mchezaji Anthony Mligo. Leo Anthony Mligo yuko Simba, who knows msimu ujao ataenda wapi? Na ikiwa ameshaachana na Carlos ambaye ni mtu muhimu sana kwake, Simba watakuwa wanamwandalia kitu gani? Simba waangalie the best way wanaweza wakadili na hii issue professionally, wenyewe wamalizane na mchezaji, wamwachie maisha yake, kwa sababu yale maisha ya Carlos Mastermind na Anthony Mligo ni maisha binafsi ya hawa watu wawili, wala hayawahusu Simba. Simba na Anthony Mligo ndio kitu ambacho kinawahusu. Na speaking ya Uhalali kama ana vyeti, I don't think kama Mastermind anaweza kuwa hana vyeti vinavyomfanya yeye kuwa halali na kutambuliwa na shirikisho la soka nchini Tanzania. Naamini anaweza kuwa yuko sehemu salama, na kama hayuko sehemu salama, na yeye wala hahitaji tena kukumbushwa na Simba, inabidi akae pembeni ampishe mtu mwingine ambaye anaweza akamsaidia huyu mchezaji. So cha msingi Simba wadili na mchezaji wao professionally, Carlos adili na mchezaji professionally. Hapa kuna Simba na Mligo, kuna Mligo na Carlos Mastermind, alafu kuna Simba na Carlos. So hizi ni pande tatu ambazo hazitakiwi kuingiliana. Yaani maisha ya Simba na Carlos yasiharibu maisha ya Simba na nani? Na Anthony Mligo. Lakini pia na Anthony Mligo naye anapaswa aishi kitaalamu zaidi, professional wise, ili asije akaleta sintofahamu baina ya Simba na Mligo. As we speak, ni mwajiliwa kwenye taasisi ya Simba. Simba ndo mabosi zake. Kwenye engo nyingine atapaswa kuwasikiliza zaidi Simba kuliko Carlos, kwa sababu Carlos ni third party. Yeye Anthony Mligo na Simba ndio walioingia mkataba. So vile vigezo vyote vya kimkataba vinambind Anthony Mligo na sio Carlos Mastermind. Na Simba wasihamishe chuki sasa kutoka kwa Carlos kuwasababisha wamkose Shabalala, then wamlazimishe sasa na wenyewe wamharibie kwamba akae pembeni asimsimamie bwana mdogo Mligo. Sio vizuri kurithishana maadui. Sometimes inashauriwa kurithishana marafiki, ingawa hata chenyewe sio kitu kizuri.